Asante sana PS. Tuanze tukupiga makofi moja, mbili. Asante sana.
Mheshimiwa PS, Madam Susan, DCC.
Stop. Viongozi wote wa Madam PS Susan Mangeni, ACC mpaka Butula mpaka Samia, wakulima wote kwa jumla. Yeah, sema jina na ile kazi unafanya na vile utashirikiana.
We need to enterprise all these cooperative. I think what is lacking is that we focus so much on the governance, the AGMs, the what. That's not the deal. The deal is in what are they doing? How do they diversify their products? So mine is just to urge all the key stakeholders, the county governments, the national governments, that we are investing so much. National government is investing so much in this value chain, common user facilities, but sometimes after a few months, they end up being white elephants. Why? Because we never involve the community. We have never integrated them in the sustainability plan. So I think we will be working together with them, our teams which are here, and let's work, let's put in a whole of government approach. Na hapo uko na nafasi, uko na nasema. Unajua pia itafika mahali vijana wetu watakosa kazi. Kwa hivyo sisi lazima tukumbatie hii kilimo, kwa sababu urithi wote, wealth yote inatoka kwa kilimo. Tunaelewana vizuri?
Yes.
Kwa hivyo tusikuwe tu watu wa kusema tunataka mabadiliko, ndio tunataka change hapa Busia. Na hii change yenye unataka, kitu ya kwanza ujiulize ni vipi itazalisha nafasi za ajira.
Wakulima wazalishe zaidi, na maziwa yenye inazalishwa Busia haitoshi. Yeah. So kazi yetu tuwe tayari kuzalisha, tusanye, tuweke kwa hiyo milk cooler. Hiyo milk cooler inasaidia ile tunaita post harvest management, na hiyo value addition pia unaweza fanyia hapo, alafu sisi pia tutakuweka kwa soko.
Been supported by the government of Poland to support dairy groups in this country, and we be able to support them by providing them with equipment. Busia, the county, they were able to receive 3 coolers. Of course, one went to Lady Mathias Dairy Farmers Cooperative. I think one went to Adungosi. Then the other one went to Nambale. Yeah. And then in this phase, we also have 3 cooperatives that are going to benefit from the 1,000 liters.
Challenge yenye tuko nayo ni wakati tunaomba kama cooperatives, tunaomba usaidizi wa aggregation. Wenye wanataka kusaidia wanauliza proof of aggregation. Lakini ukienda kwa institutions ambazo zinaweza kukupatia tenders, wanakuambia unless it's backed, no.